Hizo kwetu sisi ni mali ghafi.
Sawa sawa.
Eh.
Haya, sasa kama nilivyokupromisha mzee wangu, natamani tuizungumze kidogo ile njia ya iliyokuwa ikitumika enzi za watumwa kusafirisha watumwa na pembe za ndovu kutoka Ujiji mpaka Bagamoyo mpaka Dar es Salaam na kwenda mpaka labda Zanzibar na kuendelea huko kwingine.
Naam.
Sasa ni kumbukumbu ambayo tuko nayo, lakini wenzetu kwa kawaida wanatunza historia ya mambo yao yote, lakini kwetu sisi si eneo ambalo tumeliwekea sana kulitazama kwa macho, kwa maana ya kulinda hiyo route yote. Hata baadhi ya points tu kukawa na sehemu katika walau kila mkoa walau nini, pengine upi umuhimu wa kuwa na historia kama hizi ikiwa zimehifadhiwa vizuri zaidi?
Mbona umeitaja njia tu ile ya watumwa ile, hujataja miembe iliyopandwa wala hujataja karanvanserai pale Bagamoyo. Ushifika karanvanserai pale Bagamoyo?
No, nimefika tu msalabani.
Sasa ile kule msalabani unakusudia kwenye makumbusho ya kanisa Katoliki.
Kuna miembe kule.
Sawa, Wallahi wale wametufanyia hisani kubwa sana. Historia yote ya Bagamoyo wanayo wale bwana, hakuna mahali pengine wanayo wale. Lakini sikutaka kuambia ni kuwa pamoja na hiyo na ile karavanserai vile vile iboreshwe zaidi. Sawa, ni kuwa inastahili ile njia kwa sababu watu wanapita leo mpaka leo inatumika ile njia.
Ndio.
Lakini hakuna mtu ambaye anajua kama hii historia yake ni nini. Sasa muhimu ni kuwa kwanza tuipe umuhimu, lakini historia ya utumwa kila siku nakwambia, na hapa ndicho kitabu ameandika Profesa Ibrahim Sharifu kujaribu kuondoa ile propaganda, ni kuwa watu wanaitumia vibaya historia ya utumwa. Sasa leo kama nilivyosema, tuiboreshe ile njia ya utumwa, sawa, lakini isitumike ikawa kurejesha machungu. Unaona bwana, Uislamu bwana, Waarabu bwana, utumwa bwana, tizama kwa wanatesa watu kutoka huko bwana. Kwanza historia isemwe kwa ukweli wake, watu wasomeshwe transatlantic slave trade, na nyinyi Voice of America ndio itakuwa watu wa kwanza, kwa sababu ndio kwenu huko. Wasomeshwe Belgium Congo slave trade, na waje na hii ya Zanzibar. Isiwe kila ukizungumza utumwa tu basi wanakwenda kule, na unapowaambia mbona hii hamtaki, hawataki hizi mbili kuzungumzia kuhusu historia nani hizi historia mbili za biashara ya utumwa. Ni jambo zuri, na vile vile iboreshwe ile miembe ipandwe upya. Maki mtu ikiota ile mtu ana kama maka unapokuja watalii waone hasa ile miembe, isiwe mmoja uko pale mwingine kule, maka ile miembe ilikuwa inasaidia kivuli kile wale watu ambao walikuwa wanapita, na katika kupita ndo wale waliokamatwa na waliokamatwa wanapita pamoja. Kwa hiyo ilikuwa kinasaidia, inamsaidia kila mtu. Ni jambo zuri. Na ninakwambia hivyo kwa sababu gani? Mimi nimefika Mikindani miaka mingi iliyopita. Mikindani kuna soko la watumwa pale, na pale David Livingstone pale wanasema kwenye historia kuwa alikaa pale akaona ule mnada ukifanyika na ilimuuma, na taarifa ambazo tulikuwa anazipeleka anazirudisha sasa Uingereza, ndio hizo kweli jambo ni zito na lazima tulisimamie kulikomesha. Lakini nani anajua kama pale kuna soko la watumwa? Wakati ule mimi nimekwenda nimeliona lilikuwa limechoka, na nitakwambia maana ndio nasema imekuwa kama what a coincidence. Sina neno zuri la Kiswahili kwa coincidence. Mimi kufanya kipindi changu cha kwanza nimefanya BBC Scotland, ilikuwa inaitwa Barua kutoka Scotland, na nilikwenda Salisbury alipozaliwa David Livingstone. Kijiji kizima chukua kama hii labda mapipa hii, wameigeuza wameifanya ndio museum. Kila kitu cha David Livingstone utakuta pale. Nimekwenda pale mimi kutizama ile, alafu ndo nikafanya kipindi na BBC nikaeleza ile historia, na ukimtiza David Livingstone ndio BBC ndio nyumbani kwao, sio? Wakafurahi sana, manake ndio hata katika kunipa kazi kwa huyu mtu anaweza kazi. Kwa hiyo iwe hivyo bwana.
Iwe kuwa lifanywe jambo la maana, jambo la maana, hiyo hilo wazo zuri, tusiishie pale tu David Livingstone I presume Stanley, hapana, tuende mbali zaidi ya pale, ifundishwe historia kweli, watu waijue. Naam.
Na upi umuhimu wa kuwa kama nchi kuwa na hizi namna za kuhifadhi historia zao, kwa sababu inabidi vizazi vinavyokuja kujua watu wametoka wapi, tulipitia yapi. Nafikiri japo wengine wanasema si kufundishana tu mabaya madhila, lakini kuna ubaya kuwa na hizi za aina zote, yani kumbukumbu zote tuwe nazo zihifadhi.
Kama uliposema mwanzo kuwa viwekwe vituo, kiapo nataka kuwekeza, hilo jambo zuri kuwa tuwekeze kwenye historia yetu sana tu, sana tu. Isi maana tatizo la Afrika historia, wanataka ile historia ambayo wakubwa wao wamo, ile wanataka iwepo, lakini ile ambayo wao hawamo. Mimi bahati mbaya sijafika Ujiji na wala sijaona ile nani ile museum ya David Livingstone kule, naisoma tu na kuisikia, lakini muhimu iboreshwe, maana unaweza ukafikiria tu kwa hali zetu zilivyo, huwa vitu kama hivi hatuvipi umuhimu. Nitakupa mfano mwingine ambao kidogo unafanana. Angalia mbuga za wanyama. Mbuga za wanyama kama si World Wildlife Fund isingekuwa vile. Wale swala tungeshamaliza wote kuwafanya kitoweo. Sasa na hii kama tutafungulia, kwa nini wenyewe wasije kuwekeza? Mimi kwa Zentrum Moderne Orient, taasisi ya utafiti kubwa ya historia Berlin, nimekaa mwezi mzima pale, tayari walinialika wenyewe. Nimeona historia ya Afrika ilivyokuwa Ujerumani. Sisi hatuna vitu vile. Vitu vile sisi hatuna. Lakini hawa ukiwaambia chochote hapa wao walikuwa hawajui. Sijui wamekwenda mwaka ilikuwa mwaka jana Wajerumani wamekuja wamekwenda Songea kwenye kumbukumbu Maji Maji. Lakini nataka na sisi wenyewe tuchangamke. Sisi wenyewe nataka tuchangamke vile vile. Naam bwana.
Shukrani.
Sasa
Imetosha.
Natosha.
Yeah. Nimepatamu.
Sasa umepata ulichokitaka?
Yes.
Haya bwana. Basi.